Ni matumaini yangu ubuheri wa afya, mtazamaji wa kipindi hiki maalumu. Karibu katika mfululizo wa vipindi vinavyoandaliwa na Wizara ya Kilimo kupitia Bodi ya Pamba hapa nchini Tanzania. Na siku ya leo tunamulika ni kwa kiasi gani serikali imejipanga kuhakikisha tija na uzalishaji wa mazao mbalimbali ya kilimo unaongezeka. Na siku ya leo tunazungumzia zao la pamba. Nitakupitisha tu mtazamaji uweze kujionea kwa karibu na kufahamu mbinu bora kabisa za kuongeza uzalishaji kwenye zao la pamba, lakini kanuni mahususi zitakazofundishwa hii leo na balozi wa pamba hapa nchini Tanzania Bwana Aggrey Mwanri, ambaye amepewa jukumu kubwa kabisa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kuwa anatoa elimu kwa wakulima katika mikoa yote inayozalisha zao la pamba. Kwa niaba ya kitengo cha mawasiliano serikalini, jina langu ni Matias Kanali, karibu. Na kwa kuanza tu mtazamaji, moja kwa moja na mleta kwako balozi wa pamba nchini Tanzania Mheshimiwa Aggrey Mwanri ili aweze kutoa elimu ya kina. Bila shaka una nafasi murwa ya kufuatilia na ukajifunza namna gani serikali imejipanga kuongeza tija na uzalishaji katika zao la pamba.
Semina inayofanyika hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Diwani wetu, inazingatia ukweli kwamba Bodi ya Pamba Tanzania na ikifanya kazi chini ya Wizara ya Kilimo imejielekeza katika swala zima la kuona kwamba tunakuwa na tija zaidi katika mavuno yetu ya pamba yanayotokea katika eka moja. Hivi karibuni palikuwa kuna maswali mbalimbali yaliyokuwa yanauliza kwamba ni kwa nini ukienda nchi kama Brazil, ukienda Argentina, ukienda mahali kama Burkina Faso, ukienda mahali kama Misri, ukienda mahali kama Vietnam na maeneo mengine ambayo yanalima pamba, ekari moja ya pamba inakuwezesha kupata kilo zipatazo 2500 katika maeneo hayo. Lakini ukija kwetu sisi hapa Kishapu, unakuta mwananchi mmoja katika eka moja anapata kilo 100, akizidi sana 150, na ambaye amefanya vizuri kilo 200 kwa wastani katika eka moja. Kwa hiyo leo tunapokuja mbele yenu hapa, tunakuja kujibu hoja hizo ambazo matokeo yake yamepatikana kutokana na utafiti ambao ulifanywa na bodi kupitia taasisi ya utafiti katika kilimo ya Ukiriguru kule Mwanza. Matokeo hayo ndio matokeo ambayo tumewaleteni hapa. Basi sasa hayo ndio yawe msingi wa msimu wa pamba unaokuja mwaka huu. Pamba, Mheshimiwa Mwenyekiti, hapo zamani za kale ilikuwa inaoteshwa kama tunavyoiona pale. Tulikuwa tunarusha mbegu huku, tunarusha mbegu huku, alafu tunasema tutakutana wakati wa palizi. Na hali hii ilituweka hapa tukabaki nyuma kwa muda mrefu sana. Kitu ambacho tunamshukuru Mungu, kidogo kidogo tumeachana na hali hiyo. Tumeendelea tukafika katika eneo hili, na eneo hili mnaloliona mbele yenu ni pale ambapo tulikuwa tunatumia sentimita 90 kwa sentimita 40, na kutoka mstari mmoja hadi mstari mwingine ilikuwa ni sentimita 90 kama anavyoonyesha mtaalamu pale, lakini pia ni sentimita 40 kutoka miche hadi miche au kutoka shimo hadi kuelekea katika shimo. Hali hii ilituwezesha kupata miche ipatayo 22,222. Matokeo ya utafiti huo uliozungumza hapa yameonyesha kwamba hata wenzetu hao ambao tumewazungumza hapa, wao na wao wameachana na vipimo hivi. Kwa matokeo ya kwanza ambayo tunawaleteni leo ni kusema kwamba kipimo hiki cha 90 kwa 40, kipimo hiki tunawaombeni sasa nacho tuachane nacho, hatukitumii tena. Na kwa hiyo leo hapa tunapokuja hapa, wananchi mnaonisikiliza vizuri, tumekuja kukisend off. Kwa hiyo vipimo hivyo sasa vimeonyesha kwamba hao wenzetu ambao wanafanya vizuri, yani hao Argentina, hao Brazili, hao Misri, hao Senegal, hao Burkina Faso, hao Vietnam na wengine wengi ambao wanafanya vizuri, sasa hivi wanatumia vipimo vya sentimita 60 kwa sentimita 30. Na kama inakupiga chenga mwananchi unayenisikiliza hapa, ni sawa sana kusema rula mbili kutoka mstari hadi mstari na rula moja kutoka miche hadi miche au kutoka katika shimo hadi shimo. Mkishatumia vipimo hivi, matokeo yanakuwa ni tofauti.
Miche ya 90 kwa 40 ilikuwa 22,222. Miche inayotoka katika kipimo cha 60, sentimita 60 kwa sentimita 30 au rula 2 kwa rula 1, kwa maana rula 2 kutoka mstari hadi mstari na rula 1 kutoka miche hadi miche au kutoka katika shimo hadi shimo. Miche ile badala ya kuwa ni 22,222, miche ile inabadilika inakuwa ni miche 44,444. Mheshimiwa Diwani, hiki ndicho kipimo kipya ambacho tunakusudia sasa kukitumia. Tumefanya mapema, pamba hapa italimwa kuanzia Novemba tarehe 15. Lakini muda ambao unaandaliwa kwa ajili ya kufanya maandalizi ya kupanda ni mfupi mno, kiasi ambacho maeneo yanayolima pamba katika nchi yetu kwa maana ya mikoa karibu 17 ni mingi mno na muda wenyewe ni mfupi mno. Lakini utafiti haukubaini vipimo tu. Utafiti umebaini pia kwamba wenzetu hao wanaofanya vizuri ambao wanapata kilo zipatazo 2500 na sisi tunapata kilo 150 mpaka 200. Utafiti umeonyesha kwamba hao wenzetu wanatumia na wana matumizi makubwa sana ya mbolea. Tunazo mbolea za aina mbili. Kuna mbolea za viwandani, lakini pia tuna mbolea za aina ya samadi ambayo inatokana na mifugo. Tunapopigana vita, tunaangalia silaha ambayo tuko nayo karibu. Sisi tunasema kwamba mbolea zote mbili, za viwandani na ya samadi, ni muhimu kwa mtu mmoja au kwa mkulima mmoja. Lakini hoja tunayosukuma sisi, tunaisisitiza sana, na sababu ni wazi, kwa sababu hiyo ndio tunao uwezo nayo na pia tunayo kwa sababu inapatikana, ni samadi. Samadi itakusaidia mambo makubwa matatu. La kwanza, Mheshimiwa Diwani, samadi ina tabia ya kurutubisha udongo, na kwa hiyo ukitumia samadi katika shamba lako, si tu kwamba pamba yako itastawi vizuri, hata na mazao mengine yote yanastawi vizuri. La pili, samadi ina tabia ya kuhifadhi unyevunyevu. Ukitumia samadi wakati panapotokea viukame vifupi vifupi katika kipindi cha mvua, uwe na hakika kwamba utafanya vizuri. Na katika hili nataka kusema nini? Nataka kusema kwamba pamba si zao ambalo linahitaji mvua za kitimtimu kama ilivyokuwa kwa miwa na kama ilivyokuwa kwa kitu kinachoitwa mpunga. Hao wawili nao wataja mazao hayo yanahitaji mvua nyingi sana, lakini zao la pamba linahitaji mvua ya wastani. Hebu semeni ya wastani. Ya wastani maana yake 50% ya mvua inaonyesha, kwa maana hapa Kishapu na maeneo mengi ambayo analima pamba nchini hapa inatosha kabisa. Kwa maneno mengine, ukiwa na mvua 50% na ukachanganya na matumizi ya samadi utafanya vizuri sana, kwa sababu mvua inayohitajika kwa ajili ya pamba si kubwa sana, ni ya wastani. Lakini la tatu, kama unatumia samadi na ukawa na kauwezo kidogo, ukaweza kununua kwa mfano urea ambao ni ya viwandani, ukaenda ukatumia wakati huo umetumia samadi, matokeo yako yatakuwa ni mazuri zaidi, utafanya vizuri zaidi, au umetumia booster au umetumia urea. Sasa tujifanye kwamba wewe hukutumia samadi, ambao ndilo wazo tunataka kusukuma katika mazingira tulionao hapa Kishapu na maeneo mengine kama ilivyotaja. Na sasa mwananchi, naomba ukae vizuri kusikiliza vizuri nini kilichogundulika katika kitu kinachoitwa kanuni 10 zinazotawala zao la pamba. Kanuni ya kwanza, mwanasemina, inakutaka wewe mwananchi ambaye ni mkulima, ukishavuna pamba yako kama hivi mmetoka kuvuna pamba yenu, lazima ung'oe maotea yote, ung'oe masalia yote na ung'oe mabaki yote ya msimu uliopita. Peleka katikati ya shamba, choma moto na hakikisha kwamba unaunguza hayo yote niliyotaja, maotea, masalia pamoja na mabaki. Mantiki yake ni nini? Zao la pamba ni zao ambalo linashambuliwa sana na wadudu. Kuna wadudu wafuatao. Kuna mdudu anaitwa chawajani. Pili, kuna mdudu anaitwa kangambili. Tatu, kuna mdudu anaitwa kidung'ata au vidung'ata. Na pia kuna mdudu ambaye anaitwa funza. Wadudu watatu wa mwanzo niliowataja hapa ni wadudu ambao wanaudhi sana, wote pamoja na funza.
Lakini nataka niwaelezee hao watatu wa mwanzo ambao picha zao zinapita huko, mkionyeshwa mtaona jinsi wanavyofanya. Wana tabia ya kunyonya ute ute wote ulioko katika majani ya pamba, yanachukua rojo lote lililoko katika majani ya pamba. Na funza ana tabia ya kutafuna vitumba pamoja na mazao yote yanayotokana na pamba na anakula. Na mwisho wanafika mahali wanakuchanganya. Unafika mahali utaona pamba yako inaonekana kama vile imemwagiwa maji ya moto. Hawa wadudu ukitaka kupambana nao, si kupiga dawa kama tutakavyoonyesha kule mbele. Moja ya sharti lake ni kuhakikisha kwamba mnang'oa maotea yote, masalia yote, pamoja na mabaki yote, na hivyo kuweza kukabiliana na wadudu hawa ambao nimewataja hapo. Matumizi ya kamba katika jambo hili tunalozungumza ni muhimu sana. Ukishaandaa shamba lako, ama kwa jembe la mkono au kwa jembe la kukokota kwa ng'ombe au kwa trekta, kutegemeana na uwezo wako, eneo hili litakuwa tifutifu. Hebu sema tifutifu. Kama ni hivyo, basi jembe lako hili ambalo linakwenda katika eneo tifutifu, huna haja ya kulitumia jembe lote zima hili. Leo tutakuonyesha jinsi ya kudonoa. Tumia kona ya jembe na tumia kona ya jembe. Kona hii inatosha kabisa kuhakikisha kwamba unapata shimo ambalo linafaa kwa ajili ya mbegu ambayo utapanda katika eneo hilo. Kwa hiyo mtaalamu ataonyesha jinsi ya kudonoa. Hebu sema kudonoa. Twende. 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 Mpigieni makofi tafadhali. Kwa hiyo tunakwenda kwa utaratibu kama ule wa bustani, na sasa ataonyesha mfano wake. Tunachukua punje, hebu sema punje, kati ya 3 mpaka 5. Hebu sema 3 mpaka 5. Haya, anaweka, twende, anaweka, twende, anaweka, twende, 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 anaweka. Akimaliza anarudishia. Hebu sema ninarudishia. Twende, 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 twende. Mpigieni makofi. Sasa swali, kwani sisi huwa tunafanyaje? Kalimanzira Maganga, Kalimanzira Maganga, Kalimanzira Maganga, Kalimanzira Maganga, Maganga, Kalimanzira. Sasa ukishafanya hivyo mbegu ikiingia mle ndani, umeshaweka na samadi yako, toa kidole chako, nenda kafukiwe katika hilo eneo, utakuta mbegu hazijaota. Kwa nini? Utakuta kwamba mbegu ilijitahidi kutoka, lakini haikuweza kutoka kwa sababu hukuchimba shimo, umechimba kaburi, umechimba handaki. Haikuweza kutoka kwa sababu ya Kalimanzira Maganga. Mbegu hazioti kwa sababu ya Kalimanzira Maganga. Ya pili, hazitoshi kwa sababu gani? Mnarusha mbegu hivi kama mnavyoona hapa. Ukirusha mbegu hivi, kama mkono wako huu unapima maji, ndio tunajua kwamba unaweza kufikia. Utakuta mbegu zinakwenda mpaka kwa jirani, zinakwenda mpaka kwenye msitu, zinakwenda kwenye maeneo mengine, na kelele itakayotokea hapa, mbegu hazitoshi. Mbegu hazitoshi kwa sababu ya Kalimanzira Maganga, lakini mbegu hazitoshi kwa sababu unarusha kwa mkono. Tumia kamba kuanzia sasa ili tuhakikishe kwamba tunajaza mazao katika shamba letu. Usisahau kuweka kumbukumbu ya tarehe. Kwa hiyo sasa tunataka sisi apunguzie sasa kule ambapo umezidi. Ameanza na ile ya kuweka katika maeneo hapa. Twende, anapunguzia, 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 anapunguzia. Anatumia kigezo gani kupunguzia? Kwanza, pamba yako itaota baada ya siku 7. Na pamba ili uweze kuipunguzia inapunguziwa baada ya siku 21. Tujifanye wewe umezingatia haya yote ninayozungumza, na mimi sikuzingatia. Wewe siku 21 ngenge umerudishia na umeshapunguzia, umeshapunguzia na umesharudishia. Mimi nikasafiri nikaenda kwa shangazi kule Shinyanga, nikakaa siku 40. Wewe siku 21 umepunguzia. Mimi nikaja nikafanya kama ulivyofanya hapa, umerudishia. Mimi baada ya siku 40. Kwa hiyo nitakuta hii pamba imekuwa kubwa, imerefuka kuliko ile ambayo mwenzangu amerudishia. Matokeo yake yatakuwa ni nini? Pamba hii itafubaza mwenendo mzima wa kukua kwa ile pamba ambayo imerudishiwa baada ya siku 40. Sio hiyo tu. Nikija baada ya siku 40 Kuna vigezo ambavyo yeye mwenzangu diwani atakuwa alivitumia. Cha kwanza, anaangalia pamba iliyoota vizuri ambayo ina masikio mawili kama ya kwangu. Pamba hiyo majani yake yakionekana hivyo inakizi haja ya kubaki katika shamba. Nikija nikarudishia baada ya siku 40, mche wangu uliorudishiwa utafubazwa na hao warefu ambao wamesha kuwepo toka mwanzo. Lakini la pili ni kwamba siku 40 mvua zitakuwa zimenyesha, kwa pamba yako yote itatoka na masikio mawili yameshaenea. Hata lile lilikuwa limezubaa litafunguka sasa. Kwa hiyo utashindwa kupambanua mche upi utoke na mche upi ubaki. Lakini la tatu, utafika mahali utaingia tamaa. Sasa bwana diwani, hii pamba yangu imekuwa nzuri namna hii, alafu unaniambia nipunguzie. Kwa hiyo unasema liwalo na liwe, unaacha. Ukiacha hukuacha pamba, umeacha kichaka. Hebu sema kichaka. Imekula kwako. Eneo hili litabaki wazo kama linavyoonekana hapa. Kwa hiyo kazi yake inaitwa ni kuweza kutoa huduma. Hebu sema huduma. Hebu sema huduma. Sasa badala ya kwenda na sheria, tutakwenda na kitu kinaitwa mantiki. Hebu sema mantiki. Tuseme hapa umesema sasa ni eneo la huduma. Nikitaka palizi ni hapa. Nikitaka kunyunyuzia ni hapa. Nikitaka kuvuna nitapita kidogo kidogo hivi, kwa sababu nitatengeneza kitu kinachoitwa nini? Uchochoro, ambao nitakuwa mwangalifu ninapotembea nisije nikadondosha vitumba vilivyoko katika pamba yangu, kwa sababu inatanuka. Hebu sema inatanuka. Inakwenda inasambaa. Hebu sema inasambaa. Inakwenda. Kwa hiyo nitakuwa mwangalifu napita hapa. Sasa twende na mantiki. Hebu sema mantiki. Hebu kamata hapa, sema. Sasa wewe umeamua kwamba utaweka vitunguu humu ndani, au umeamua kwamba utaweka viazi vitamu humu ndani, au umeamua utaweka mahindi humu ndani. Swali, utapita wapi wakati wa huduma? Tuko wote wana semina? Wana semina tuko wote? Haya, umekwenda hapa, umeweka hapa, umeleta mahindi ukaweka humu ndani. Mheshimiwa Diwani, mahindi yanakuwa haraka na yanarefuka haraka kuliko pamba yako uburuba. Mahindi yanakwenda yanakuwa haraka, yanarefuka haraka. Hilo la kwanza. Kwa hiyo yatafubaza ukuaji wa hii pamba yako hapa uburuba, inapata shida hapa. Matokeo yake ni nini? Mwenzako ambaye diwani yeye amezingatia maelekezo haya tuliyotoa hapa, diwani atapata vitumba vipatazo 75. Mimi napata vitumba 5. Wewe umeweka mahindi humu ndani, na dawa zinazotumika kwa ajili ya hii pamba hapa ni kali sana, na ndio maana tunakataza msizitumie katika bustani kwa ajili ya mchicha, kwa ajili ya nyanya, kwa ajili ya kebichi, hoho na vitu vingine. Wewe unapiga humu humu na mahindi ya humu humu ndani, unaweza kuona matatizo makubwa ambayo unaweza kuleta katika familia yako. Okay, tusonge mbele zaidi. Umekwenda umechukua alizeti ukaweka humu ndani. Kuna jambo linatembea tembea huko kwamba wadudu wanaokushambulia hii pamba, hawa wadudu wanakwenda wanakimbilia zaidi kwenye alizeti. Kwa hiyo anakula. Unaweka na bamia humu ndani. Alikuwa ananionyesha hapa Mwalimu Runeji. Ananiambia angalia hawa wadudu unaoona humu, unaoona katika hii bamia hapa tuliotesha hapa. Hawa wadudu wale unaita kanga mbili ambao wanafuatana namna hii. Wale wadudu wanashambulia bamia, wanashambulia na hii pamba yako hapa. Haya, unachukua wale wanaokula kwenye alizeti. Wanakula alizeti, wanakuja wanakula na wa mahindi hivi hivyo, na wa makundi kama kunde na vitu vingine wote. Kama umechanganya mazao hapa, sahau, sahau, sahau habari ya kupata kilo 2500. Sahau.
Tutaanza na palizi nzuri, tutamuona, tuangalie anachokifanya hapo mwalimu, jembe lake linavyofanyika na kila anachokifanya hicho ndio nataka mjifunze, muondoke nacho mahali hapa. Angalia anachokifanya, angalia jembe anavyolishika na anavyoangalia kwenye mimea.
Niangalie hapa. Hii sehemu yote unayoona hapa ni sehemu ya kutoa huduma. Hebu sema huduma.
Huduma.
Kwa hiyo kama utakuwa umepanda kwa staili ile pale, tutakwenda kule alafu tukaangalia kama inawezekana kufanya kama hapa. Sasa niangalie ninavyoshika jembe langu. Hii palizi inaitwa nzuri. Hebu sema nzuri. Kwa hiyo mimi nikianza kazi hapa, naanza hapa. Kazi yangu mimi ni kuhakikisha kwamba nilikuwa na samadi yangu nimeweka humu ndani. Hata eneo ninalolima labda lina mboji au lina udongo mzuri, majani yamedondoka hapa. Usianze hata siku moja, nitaonyesha ile mbaya. Kwa kukaa kinyume na mimea yako. Hakikisha kwamba mimea yako kila wakati unaikumbatia. Unaikumbatia. Narudi hapa. Nakaa hapa. Naikumbatia, naikumbatia, naikumbatia. Alafu natumia mikono yangu. Natoa majani. Najua kuna mtu sasa hivi anaza kazi yote hiyo bwana.
Sasa tunataka sisi tupate kilo 2500, si ndio?
Wakati wote sogeza udongo kando mwa miche yako, unakuwa unatengeneza kituta kidogo.
Natengeneza tuta.
Kwa kufanya hivyo, hata mvua zikinyesha, ule unyevu unyevu unabaki kando kando mwa miche yako na itastawi vizuri.
Lakini kwa sasa hivi sasa tuonyeshe sasa palizi mbaya. Hebu sema mbaya.
Mbaya.
Niangalie.
Palizi mbaya hii ndo wengi tunaifanya sana, hasa wale jamaa zetu wa Luganda.
Angalia.
Angalia jembe kwanza anapolishika,
Upo hapo. Shakata tayari. Haya.
anakwangua udongo kando kando mwa miche yake.
Unaona?
Wakati mwingine anasababisha mmomonyoko wa udongo, lakini na samadi aliyoweka anaiondoa.
Ukirudishia palizi ya kwanza vitumba 25. Palizi ya pili vitumba 25. Palizi ya tatu vitumba 75. Palizi ni sehemu muhimu sana katika kupata kilo zetu 2500 kama wanavyofanya Burkina Faso, kama wanavyofanya Senegal, kama wanavyofanya Misri. Wananchi, naomba mnisikize vizuri. Dunia haiongozi na watu, au dunia haifiki hapo ilipofika kwa sababu ya watu, inafika hapo ilipofika kwa sababu ya mawazo. Hebu sema mawazo.
Mawazo.
Mawazo, hebu sema mawazo. Mawazo ni nini? Ni betri. Hebu kamata hapa, sema betri. Ona jembe la kwanza.
Hata namna ya kusimama tu ni shughuli. Akanyage wapi ili asikanyage mimea? Hapo amekanyaga jembe limemaliza. Umetumia mbegu nyingi, gharama kubwa kwa sababu ya mbegu, lakini mimea yote imekwenda kwa sababu hamna namna ya kuficha jembe.
Sasa tunakwenda kwenye kitu kinachoitwa kunyunyuzia. Hebu sema kunyunyuzia. Kwanza, cha kwanza kabisa unaangalia upepo unakuelekea. Hebu sema upepo. Hebu sema upepo. Haya. Sasa mwangalie ni mwalimu pale. Angalia upepo, angalia upepo. Kwa hiyo ninapopiga dawa yangu, mimi nitakwenda kukaa sehemu hii ili dawa yangu inapotoka. Sasa nilisema dawa hii ni sumu. Hii sio plastiki, ni kifungashio. Hebu sema kifungashio.
Kifungashio.
Hiki serikali inaruhusu kutumia kifungashio. Unakaa unafunga hapa na mpana. Na koti lake kama unavyoona na koti la kwangu. Lakini unaangalia pia hii dawa ni sumu. Hebu sema ni sumu. Unaniona eh? Nimependeza sikupendeza? Nimependeza kikazi. Hebu sema umependeza kikazi.
Umependeza kikazi.
Kwa nini? Hii dawa ina tabia wakati mwingine inamzuru mtu. Kuna mtu ana allergy, hebu sema allergy. Unafika mahali unakuta anaota mapunye, hebu sema mapunye.
Mapunye.
Kwa hiyo ni vizuri kujizuia vizuri usije ikakuru. Kwa sababu hii semina yetu ina maana kama afya zenu zitakuwa zinaendelea kuwa nzuri, si ndio? Lakini kama inawazuru ina maana gani? Makopo yanayotokana na hizi dawa, kuna ruruka, kuna insecticide, kuna duduba, kuna duduol, kuna kareti, zote hizo na bonifasi, hivyo hivyo wanataja hivyo, zote hizo. Hizo dawa hizo ni dawa kali sana. Kama imebaki weka darini, watoto wakinywa ile hawajui tofauti ya juisi na hizo dawa. Asubuhi kunakuwa na umande, hebu sema umande.
Umande.
Hebu sema umande.
Umande.
Sasa ukipiga hapa, hii dawa inatakiwa ituame, hebu sema ituame.
Tuame.
Sasa kama hapa kuna umande, hii dawa yenyewe ilikuwa ya maji. Hii dawa imechanganywa na maji. Hii dawa sio tu imechanganywa na maji, imekutana na umande. Kwa hiyo ni maji double double. Hebu sema double double.
Double double.
Hiyo dawa itafanya kazi? Hiyo dawa itafanya kazi wananchi? Hata kama umezingatia vipimo haitafanya kazi kwa sababu muda unaopiga dawa ile sio muda mwafaka. Hebu sema mwafaka.
Juu. Usitege. Akina mama hawa wazee
Sasa hapo utafanyaje mwananchi? Yaani kwanza nikitaka kupita tu angalia. Unaona, hebu sema shughuli.
shughuli shughuli.
Hebu sema shughuli. Haya, sasa kama ni helikopta upige, hiyo helikopta sijui utaipata wapi huko hivi namna. Sasa kuna wadudu ambao wanauzi. Kuna mdudu anakuuzi. Utasikia mtu anasema hivi, huyu mdudu huyu, huyu mdudu huyu, huyu mdudu huyu.
Angalia hapo.
Sasa nimesimama siendi kama nilivyokuwa natembea. Huyu ananitesa sana, hana adabu. Huyu mdudu huyu, huyu, huyu. Kachukua liruruka lote lipaketi lizima kalirushia kwenye hii bomba. Amebaki huyu mdudu huyu, Huyu mdudu huyu, huyu mdudu hana adabu, nitamkomesha kiburi chake. Huyu mdudu huyu, huyu mdudu. Shamba zima. Ukiamka Jumatatu unakuta shamba lote limefanya nini?
Limeungua.
Limeungua. Hebu sema limeungua.
Limeungua.
Haya, peleka mbele, rudisha nyuma. Peleka mbele, rudisha nyuma. Jipigieni makofi tafadhali. Okay. Sasa diwani utauliza kwani sisi huwa tunafanyaje? Wana mtindo unaitwa express. Hebu sema express. Huyu inaitwa komba komba, kumba kumba. Haya, twende haraka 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 haraka, diwani haraka, mtendaji haraka. Hii ndio matokeo ya komba komba. Hii hata kukupa mzee sikupi, kwa maana yake atakutoboa mikono. Haya, angalia mtendaji, mwenyekiti wa kijiji, angalieni. Hii ni pamba au takataka? Tumeambiwa tusitumie mifuko hii ya sandarusi hii. Ina vikamba vidogo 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 vinachanganyika humu ndani. Mwenyekiti, katika eneo hili pamba chafu nataka niseme inaitwa pamba fifi na pamba safi inaitwa pamba safi. Mnisikize vizuri. Pamba chafu itatumika kama kisingizio cha kukulipa wewe nusu ya bei wanaopata wananchi wenzako. Inatumika kama kisingizio. Wenzako sasa hivi leo tumeamka tumeambiwa ni shilingi 1800. Wewe unakwenda kuuza pamba ya ajabu ajabu shilingi 600. Unakwenda mwananchi, naomba unisikize vizuri. Wewe kwa nini tusishindane kwenye kuzalisha pamba nzuri bora ambayo inafaa, inaweza ikaenda kwenye soko tukapata hela? Kwa nini unakwenda kuingia kwenye vitu vya namna hii? Kwa hiyo tunaomba sana wale wenzetu walioko kule katika AMCOS, msimame imara kuhakikisha kwamba watu hawafanyi vitu vya namna hii. Pamba haibebwi na mifuko ya namna hii, inabebwa na kanga zile ambazo akina mama hamzitumii tena. Kwa maana akina mama, mimi najua mnazo nyingi, mimi na mke najua amejaza kwenye wardrobe, ameweka huko kwenye kabati ziko zile zilizochoka choka zote unazichukua, unakwenda kufungia pamba yako. Kama kuna mashuka amechoka choka, yale mashuka ndio unatumia kwa ajili ya kubebea nini pamba yako. Usibebe na mifuko ya namna hiyo, unatuharibia sana. Semina ya kwetu leo imekusudia kuhakikisha kwamba tunakuwa na badiliko la ghafla la kitabia. Na waomba sana wananchi, majina makavu makavu tuliotaja hapa, magumu magumu, yanatuelekeza kwenye kujisahihisha na kuhakikisha kwamba tunabadilika, kwamba hatuendi tena na njia ile ambayo tulikuwa tumezoea hapo zamani. Mtu aliyepata elimu maana yake si ameelimika jamani, si amejua mahali ambapo pana giza, pakiingia nuru, giza linafanya nini? Linatoweka. Tumepata semina inayohusu kilimo bora cha pamba. Aidha, tumejifunza kuhusu sheria na kanuni zinazotawala zao hilo.
Hii nira imetengenezwa kwa vipimo maalum ambavyo kutoka katikati hapa mpaka pale ng'ombe atakapotembelea ni sentimita 60. Vile vile upande wa pili ni sentimita 60. Kwa hiyo manake nini? Ili inamfanya ng'ombe wako asikanyage miche yako, atembee wima bila kuikanyaga. Sawa eh? Kuna kifaa kinaitwa barakoa ya ng'ombe ambacho kawaida unamvalisha ng'ombe wako hivi na huyo ili asije akala miche yako. Twende. Haya, twende. Angalia jembe.
Huyo ng'ombe huyo amekwenda chuo kikuu.
Hadi kufikia hapo, mtazamaji, mimi sina la ziada. Ni kushukuru sana kwa kutegea sikio na kutazama kipindi hiki maalumu kabisa ambacho kimeandaliwa na Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na Bodi ya Pamba hapa nchini Tanzania. Makusudi makubwa kabisa ya serikali ni pamoja na kuhakikisha kuwa uzalishaji na tija vinaongezeka katika zao la pamba. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameweka msisitizo mkubwa kabisa kuhakikisha sekta ya kilimo inaendelea kuimarika. Kadhalika, Waziri wa Kilimo hapa nchini Tanzania Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda amekuwa akisisitiza kwa kiasi kikubwa kabisa tija na uzalishaji. Lakini Bodi ya Pamba imevalia njuga sasa jambo hili ili kutekeleza wajibu wake iliyopewa na serikali kuhakikisha kuwa zao la pamba linaongezeka uzalishaji na kufikia sasa yale matarajio ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025 kufikia tani milioni 1 ya uzalishaji wa pamba. Na ninaamini kabisa mtazamaji, kutoka uzalishaji wa tani zisizozidi 300,000 za pamba hapa nchini Tanzania, milioni 1 inakwenda kufikiwa kama ambavyo serikali imekusudia. Kwa niaba ya kitengo cha mawasiliano serikalini kutoka Wizara ya Kilimo, jina langu ni Mathias Kanali. Hadi wakati mwingine.